Imetokea. Mungu alikuwa amesema kupitia nabii, Bikira atapata mtoto, atazaa mtoto wa kiume, naye ataitwa Imanueli. Jina Imanueli linamaanisha Mungu pamoja nasi. Yusufu alipoamka, alifanya yale ambayo malaika wa Bwana alimwamuru kufanya.
Mariamu, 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 samahani sana, tafadhali nisamehe. Nimekuwa na ndoto, malaika alizungumza nami, aliniambia kuhusu mtoto, kila kitu kitakuwa sawa.
Yusufu alimpeleka Mariamu nyumbani kama mke wake. Katika siku hizo mfalme alitengeneza orodha ya kila mtu katika miliki ya Roma. Kila mtu alilazimika kurudi nyumbani kwenye mji wao wa asili ili kusajiliwa. Kwa hiyo Yusufu na Mariamu walihama kutoka Nazareti kurudi Bethlehemu. Walienda huko kwa sababu walikuwa familia ya Mfalme Daudi. Mariamu alikuwa anatarajia mtoto.
Njoo Mariamu, twende Bethlehemu ili kuingia kwenye mji. Ni umbali wa maili 90.
Sawa, lakini kumbuka nina mimba sana.
Njiani kuelekea Bethlehemu.
Joseph, nimechoka sana. Tunahitaji kutafuta mahali pa kukaa.
Katika hoteli, Joseph anagonga mlango na mtu anafungua mlango.
Unataka nini?
Je, tunaweza kupata chumba tafadhali?
Tumejaza, ondoka. Unataka nini?
Je, tunaweza kupata chumba tafadhali?
Tumejaza, ondoka.
Hiyo ni nini? Inatisha sana. Hiyo ni nini?
Utukufu wa Bwana uliangaza karibu nao. Waliogopa sana, lakini malaika akasema,
Usiogope, nakuletea habari njema italeta furaha kubwa kwa watu wote. Leo katika mji wa Mfalme Daudi Mwokozi amezaliwa kwako. Yeye ndiye Kristo Bwana. Hivi ndivyo utakavyojua ninakuambia ukweli. Utakuta mtoto amefungwa kwa vipande vya nguo na amelala horini.
Twende Bethlehem. Ndiyo, hebu tuone jambo hili lililotokea ambalo Bwana alituambia.
Kwa hiyo waliondoka haraka na kuwakuta Mariamu na Yusufu na mtoto mchanga. Mtoto alikuwa amelala horini. Baada ya wachungaji kumwona, walimwambia kila mtu. Waliripoti kile malaika alikuwa amesema kuhusu mtoto huyu. Ghafla kundi kubwa la malaika kutoka mbinguni walitokea wakimsifu Mungu.
Utukufu utolewe kwa Mungu katika mbingu ya juu zaidi, na amani ipewe kwa wale anaopendezwa nao duniani.
Usiku